Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mshambuliaji kutokea Gor Mahia ambako alisajiliwa na Simba baada ya kucheza michezo ya SportPesa na kuweza kuonekana ama kuonesha kiwango cha hali ya juu ambacho kiliwashawishi Simba Sports Club kuweza kumsajili na ambako matunda yake yameanza kuonekana kunako michezo kadhaa ya Simba ikiwemo mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mchezo pia wa kunako Kombe la Afrika ambako Simba ndo wakilishi kutoka Tanzania ambako wanawakilisha timu kuu akiwa kundi D ambako mpaka sasa wanashikilia nafasi ya pili kwenye kundi wakiwa nafasi ya pili na pointi zao 6, wakianziwa ama wanaoongoza ni Al Ahly wenye pointi 7. Mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere MK14 ameweka rekodi ya mabao yake 4 ya kuwafukuzia ama kuwafukuzisha kazi makocha wawili wakuu, mmoja msaidizi ndani ya mwezi mmoja. Mabao yake mawili dhidi ya J Sour, Simba ikishinda mabao 3-0 kwenye uwanja wa Taifa katika mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi. Kocha hatupiliwa virago. Kagere tena amefunga mabao mawili ya Simba ikitwanga Azam Football Club mabao 3-1. Kocha Hans van Pluijm na msaidizi wake Jumaa Mwambusi naye wamefungashiwa virago na Azam Football Club, ingawa bado ilikuwa haijatangazwa rasmi. Ukiangalia uwanjani huo huo, mfungaji wa mabao ni yule yule kocha Hans van Pluijm amefukuzwa kazi na Azam Football Club ikiwa ni siku chache baada ya kipigo kutoka kwa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Simba Sports Club. Pluijm ameondolewa baada ya kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa Simba ambako magoli mawili yaliwekwa kambani na Meddie Kagere MK14 the Terminator na goli moja likifungwa naye John Raphael Bocco, lakini goli la upande wa Azam likiwekwa kambani na mchezaji ambaye alivunja rekodi ya Aishi Salum Manula, Frank Demayo ama Damayo, ambako alitokea bench baada ya kuweza kuchukua nafasi na kuja kupewa bonge moja la pass ambayo ilipigwa kama outer na Donald Dombo Ngoma, na goli ambalo pia liliwashangaza wengi wakijiuliza je, ni goli ama la, lakini lilikuwa ni goli kutokana na umakini wa macho wa referee wa mchezo ule pamoja na kusaidiwa na wasaidizi wake. Msaidizi wake amesitishiwa mkataba wake kama ilivyo kwa bosi wake. Taarifa kutoka ndani ya Azam zimeeleza hivyo. Uongozi wa Azam Football Club unatarajia kutangaza taarifa rasmi kunako vyombo vya habari, lakini kunako adhara kuhusiana na kocha huyo pamoja na msaidizi wake kuhusiana na kuwafukuza. Kwa hiyo bado haijawa rasmi, huenda lolote likatokea, lakini kutokana na maamuzi ambayo tayari ameshakwisha kuchukuliwa na kusitishiwa mkataba kwa sasa, taarifa rasmi ni siku ya Jumatatu ambako itaeleza rasmi kama wataendelea kuwa nao ama watampa probation kwenye michezo kadhaa ambayo baada ya michezo hiyo labda ana uwezo wa kufukuzwa kibarua chake. Hans van Pluijm anaingia kwenye historia ya makocha wanaofukuzwa nchini Tanzania, lakini pia Azam Football Club wanaingia kwenye historia pia kufukuza makocha kwa muda ambao inawezekana ni kuelekea mwishoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wakiona kama malengo labda waliomwambia kuhusiana na kuchukua ubingwa yameshindikana, hivyo wakaona moja kwa moja ni kumfungishia ama kumfungashia virago na kuweza kuondoka. Mimi naitwa Kevin Novatis neno hapo, unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa kuhusiana na Hans pamoja na kocha msaidizi Mwambusi ambako ameweza kufungashiwa virago baada ya mchezo wa Simba Sports Club ambako waliweza kuchabangwa magoli 3-1 ikiwa wenyeji katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya vitu ambavyo pia vilitazamwa katika mchezo huo ni pamoja na kile ambacho kilijirudia ambacho kilifanywa na Young Dar es Salaam Africans, uwanja ukiwa ni ule ule wakipitia mlango wa pembeni, lakini pia uwanja ukiwa ni ule ule wakionyesha kitendo ambacho ni cha kushangaza, lakini hakikuwa cha kushangaza sana kwa sababu tayari kilikuwa kishaonekana kwa upande wa Young Dar es Salaam Africans. Moja kati ya vitu ambavyo pia vinachukua nafasi kwa sasa Tanzania ni kuhusiana na kufukuzwa kwa kocha Hans na mengine mengi, lakini pia imekuwa kuna tetesi zilizotajwa kuhusiana na kocha Mwinyi Zahera kuweza kutangazwa ama kuweza kuchukua mikoba hiyo kwa muda. Je, Jambo hili linawezekana na Young Dar es Salaam Africans wenyewe itakuwaje? Tusubiri kuona yepi ambayo Azam wanayafanya katika wakati huu ambako wameingia katika pressure wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 50 wakifuatiwa na Simba wenye pointi 45, ambako Simba wanaelekea sasa kule Iringa kwenda kucheza na Lipuli Football Club. Baada ya hapo utafahamu ni nani ni nani. Sasa wanaongoza wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pungufu ya pointi 5 ambako wanapita Simba, lakini kinara na pointi 61 akiwa amepita pointi 11 anayeshikilia nafasi ya pili akiwa ni Young Dar es Salaam Africans na mengine mengi. Mimi naitwa Kevin Novati. Subscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu leo kwa subscribe kupitia Dream Online TV hapa hapa. Baada ya hapo, bonyeza alama kengele ambayo itakuruhusu kupata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni sehemu yako sahihi.